Karibuni sana katika ibada hii ya leo ya Wednesday, pale popote unapotuwatch through social media, na Bwana Mungu wa amani atakubariki sana katika jina la Yesu. Majina yangu naitwa Pastor Janes wa CFF Christian Foundation Fellowship Kiamumbi, na kukaribisha leo katika neno la Bwana, na ninaamini ya kwamba utabarikiwa pamoja na mimi katika jina la Yesu. Unaweza kututafuta katika page yetu pia, tuko na page katika Facebook ambayo inaitwa Pastor Janes Indimuli CFF Kiamumbi. Pia YouTube utatupata na Mungu atakubariki katika jina la Yesu. Nataka niombe kwa ajili ya neno la Bwana, na leo ninaongea kuhusu nguvu za Yesu, power of Jesus Christ. Heavenly Father, Lord, I come before you. I worship you. I glorify you. This time, God, I need you. Come down, Father. May you anoint me to speak your word. Change me in Jesus' name. Father, I bless you and I lift you. You are Jehovah. There is no one like you. You are Alpha and Omega, the beginning and the end. Bwana, wakati huu nakaribisha, nitumie kwa utukufu kwa jina lako. Nimeomba na kuamini. Amen. Nitaongea kuhusu nguvu za Bwana na ningetaka tuangalie maandiko ya kitabu cha Acts of Apostles. Acts of Apostles chapter number 8 verse number 4. Lakini kabla tusome mahali pale, tunaweza angalia pia Acts of Apostles chapter 1 verse number 8. Habari ya nguvu ilizungumzwa sana katika Biblia. Ukiangalia Acts of Apostles chapter 1 verse number 8, Biblia inasema kwamba lakini mtakapopokea nguvu ikisha wajia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na Uyahudi wote na Samaria hadi misho ya dunia. Father, bless the word. Ndio mtu akuwe shahidi wa Yesu, ndio mtu afanye kazi ya Mungu, ndio mtu Bwana atembee na yeye. Anahitaji nguvu. Wengi wamezimia kwa sababu hawana nguvu ndani yao, na tumekuja leo Mungu atupee nguvu mpya. Tumekuja leo Bwana atujaze. May God give you a new strength, new power. Hallelujah. Biblia inasema kwamba nitawaumbia moyo mpya, moyo wa jiwe nitaondoa. Katika kitabu cha Ezekiel nitaweka moyo wa nyama. Tunahitaji nguvu mpya. Bila nguvu hakuna injili. Bila nguvu hautasimama. Bila nguvu hautastahimili. Bwana apewe sifa. In the book of Acts of Apostles chapter 8 verse number 4. Acts of Apostles chapter 8 verse number 4. Matendo ya Mitume 8 kwa njia hiyo. Biblia inasema kwamba kwa hiyo wale waliotawanyika wakahubiri neno la Mungu kila mahali walipokwenda. Filipo akateremka mjini mmoja wa Samaria, wakahubiri habari za Kristo. Verse number 6. Watu waliposikiliza Filipo na kuona ishara na miujiza aliyofanya, wakasikiliza kwa bidii yale aliyosema. Kuna nguvu wakati unasikiliza neno la Bwana na kwa bidii. Maandiko yanasema kwamba wakati kanisa lilikuwa linateswa, wakati Paul alikuwa Saul anatesa kanisa, Biblia inasema kwamba kanisa lilitawanyika, watu wakatawanyika, lakini kuna kitu kimoja kiliremain ndani ya wale waliotawanyika: nguvu za Mungu, nguvu za Yesu. Biblia inasema kila mahali walienda walihubiri injili ya Yesu. Bwana pesa, sema injili. Injili lazima ihubiriwe. Pale unakaa kazini, mahali unaishi, injili lazima ihubiriwe. Na walipohubiri injili, watu wakasikiliza kwa bidii. Na maandiko yanasema katika mstari wa 6, verse number 6, nirudie. Watu waliposikiliza Filipo na kuona ishara na miujiza, ati waliposikiliza Filipo akihubiri, ishara na miujiza zilitendeka katika jina la Yesu. Ninakuombea wewe uliyekuja katika ibada ya siku ya leo, unaposikiliza neno la Mungu wakati ninahudumu, wakati ninahubiri, ishara na miujiza zianze kutendeka ndani yako katika jina la Yesu. Kuna nguvu za Roho mahali hapo. If you are sensitive in the spirit, you can feel it. Biblia inasema kwamba Filipo akahubiri Injili. Verse number 8, verse number 7. Pepo wachafu.
Pepo wachafu wakawatoka watu wengi, huku wakipiga kelele, wengi waliopooza na viwete wakaponywa. Wakati nguvu za Kristo zimetembea sawasawa, kuna kitu inaitwanga healing, uponyaji. Bwana apewe sifa. Kuna kitu inaitwanga instant miracle, instant healing. God can heal someone. God can change that situation. Mungu anaweza ponya hiyo familia. Mungu anaweza ponya hiyo ndoa. Mungu anaweza ponya watoto wako. Mungu anaweza ponya ndugu zako. Biblia inasema ya kwamba walipohubiri, ishara na miujiza zikatendeka. Jambo lingine tunaona pale ya kwamba mapepo zikatoka watu. There is no demon zitakaa ndani yako kwa njia leo katika jina la Yesu. Demon za umaskini lazima zitoke. Demon za kukufinyilia lazima ziende. In the name of Jesus Christ. Biblia inasema kwamba na mapepo zikatoka. Hamjawahi kuelewa kuna mapepo za umaskini. Kuna mapepo ambazo zinafinyilia tu mtu. Ukae tu chini. Na nimetangaza leo katika jina la Yesu, mapepo ya umaskini kuachilia katika jina la Yesu. Leo tunaita pepo kwa sababu ya umaskini. Iondoke kwa maisha yetu katika jina la Yesu. Kuna pepo za kufinyilia watu. Hata gospel ikishahubiriwa, Biblia inasema kwamba hizo pepo ziliondoka na ishara nyingi zikatendeka, na viwete wakaletwa na watu wakaponywa. Naomba siku ya leo ufunguliwe, uponywe kifedha, uponywe kindoa, uponywe kimaisha, ndugu zako waponywe, dada zako waponywe, everything kwa maisha yako iponywe katika jina la Yesu. Kuna watu huduma yao imegonjeka, ninatangaza iponywe siku ya leo. Kuna watu wamegonjeka kiroho, natangaza waponywe siku ya leo. My sister, ulikuwa intercessor, ulikuwa unaomba, lakini siku hizi hauombangi sana. Natangaza nguvu za Bwana zikuangukie, uponywe in Jesus name. After gospel kuhubiriwa, kuna matokeo. Bwana apewe sifa. Injili kuhubiriwa sawasawa, kuna uponyaji na revival ndio imeanza kwa maisha yako. Revival ndio imeanza kwa watoto wako. Revival ndio imeanza kwa nyumba yako. Filipo alipohubiri habari ya Yesu, Biblia inasema miujiza mingi ikatendeka katika jina la Yesu. Na kuombea utokelezee na muujiza. Hata wewe unao unaniona katika social media, pokea muujiza wako katika jina la Yesu. There is anointing of miracle. There is anointing of healing. Receive that portion in the name of Jesus. Pale umefinyiliwa kwa muda mrefu, inaweza kuwa hiyo ndio kiwete kwako, viwete zako, hiyo ndio uwete wako. Mahali umekaa kwa muda mrefu, hiyo ni kukaa kiwete. Bwana apewe sifa. Hausongi level nyingine. Umekaa kwa level moja kutoka Januari mpaka Januari. I declare today in the name of Jesus Christ, something happened to you in Jesus name. Kitu itendeke katika jina la Yesu. Unakuta mtu amekaa katika hali moja kwa muda mrefu. Hiyo ni kukua ulemavu. Lazima tuondoke katika ulemavu. Ulemavu wa kiroho, ulemavu wa kazi, ulemavu wa maisha, ulemavu wa watoto wenu. Lazima waondoke nao wamekwama katika jina la Yesu. Familia unakuta imezaliwa, watu wamekaa level moja kwa muda mrefu. The Bible says in the book of Acts of Apostles chapter 3, is talking about the man ambaye alikuwa crippled, alikuwa kiwete miaka 40 since alipozaliwa. And the Bible says Apostle Peter and John walikuwa wanaenda kusali. It is good to seek God. Wakaomba. Wakiwa wanaenda kuomba saa 9 mchana alasiri, maandiko yanasema yule kiwete aliyekuwa amekaa pale miaka mingi. I don't care the situation umekaa miaka mingapi. Aliwaangalia akamwambia, tuangalie, hatuna chochote. That is in the book of Acts of Apostles. Unaweza kusoma kuanzia verse number 1 mpaka verse number 5, 6, utaget that story. Bwana apewe sifa. Verse number 3 kuna hiyo key. Akamwambia kwamba we don't have silver and gold, but what we have, we are going to give you. And I give you what I have. I have Jesus. I give you Jesus. May you receive power in the name of Jesus Christ. Receive power financial in the name of Jesus Christ. Receive power for healing in Jesus' name. Magonjwa lazima yaondoke kwa maisha yako. Umaskini lazima iondoke kwa maisha yako. Madeni ni kuwa kiwete. Umekaa kwa madeni kwa muda mrefu. People know you. Watu wanakujua kama mtu wa madeni. Mpaka wamekuita jina. May God of Abraham, Isaac and Jacob akuondoe kwa madeni siku ya leo katika jina la Yesu. Biblia inasema kwamba alimwambia kwamba kwa jina la Yesu wa Nazareth, si kwa jina la Njoroge, si kwa jina la Onyango, si jina la Kipkemboi, kwa jina la Yesu wa Nazareth, arise and Walk. Acha kusimama kifinancial, usimame kwa ndoa, usimame kwa huduma, usimame in the name of Jesus Christ. Bwana apewe sifa. Power of Jesus Christ. When you receive power, utakuwa difference. Hallelujah. When you receive power, even ministry yako itakuwa different. When you receive power, hata ukiimba, the anointing itaflow. Many people struggle kwa sababu hawana nguvu. Wanang'ang'ana, hawana nguvu. Ndio saa ingine unasikia unanyongwa, hauna nguvu. Pepo haifai kukaa kwa maisha yako. Pepo haifai kukaa kwa nyumba yako. Nyumba yako itakani kukuwa kama chemistry. You have power to say sickness from today out of my life, out of my house, out of my children. In Jesus' name. Na itatendeka katika jina la Yesu. But because we don't have power, we are living under bondage of sickness and bondage of other things. And the Bible says, after Philip kuhubiri Injili, power na ishara, yani signs and wonders zikaanza kutendeka. May you receive signs and wonders in the name of Jesus Christ. Sema ninapokea katika jina la Yesu. Sema ninapokea katika jina la Yesu. Sema ninapokea uwezo siku ya leo. Sema ninapokea mamlaka siku ya leo. John chapter 1 verse number 12. The Bible says those who kalabasigadaba ambayo waliompokea aliwapa uwezo. May you receive power, power, power. Nguvu ya kunena. My brother, unanenea mambo mpaka inabadilika. Unanenea situation mpaka inabadilika. Unasimama unasema no, sitaishi katika hii hali katika jina la Yesu. I refuse in Jesus name. Watoto wangu hawatakaa kama waizi. Nimekataa. Familia yetu haitafinyiliwa, nimekataa. Haleluya. Unaweza kutumia maneno haya kwa maisha yako na ikakusaidia. Angalia mstari wa 8. Na ndio tunapata mchawi pale anaitwa Simon. Biblia inasema kwamba hivyo pakawa na furaha kuu katika mji huo. Ati kukawa na nini? Sema furaha. Kuna watu hawana furaha. Wakati umepokea nguvu za Mungu kuna furaha. Hadi niangalie vizuri. Sometimes you need power. Unaweza kuwa kwa sababu huna nguvu. Receive power. Pokea nguvu ya Bwana. Hii siongei nguvu ya chakula, siongei nguvu ya githeri. Mimi siongei nguvu ya ugali. Ninaongea nguvu za Kristo. Bwana apewe sifa. When you receive power utakuwa difference na watu wengine. Tunatetemeka na mambo mengine. Biblia inasema katika Proverbs chapter 29 verse number 25 ya kwamba kuogopa wanadamu hata mtego, lakini wale ambao wanamtumainia Bwana. Oh my God. Fear of men. Na unaogopa watu kwa sababu una nguvu. Kwa sababu mapepo zinakutawala. Unajua mapepo zinakaanga ndani ya watu. Mapepo si hazitakuja na mabawa, ziko ndani ya watu. Na inahitaji utumie mamlaka. Inahitaji upokee nguvu. Ninaomba siku ya leo uombe wimbo mmoja kwamba Bwana nipe nguvu hii wiki katika jina la Yesu. Nguvu ya muscles, nguvu ya mwili, nguvu ya maisha. Nipatie nguvu, uwezo wa kifinancial kwa maisha yangu nipatie. Mimi mwenyewe nisimamishe. Kuwe na kitu naweza kusimamisha. Bwana apewe sifa. Kuwe na kitu ninaweza kusema kwamba hii ni nini nimefanya katika jina la Yesu. I declare in the name of Jesus Christ. Kila mmoja wenu lazima atapokea title deed. Hata kama una uwezo, pokea hiyo uwezo in Jesus name. When you receive Jesus, things will change. Mambo itabadilika. Bwana apewe sifa. Wewe ndio suluhisho la kweli. Wewe ndio dawa ya kweli. Biblia inasema kwamba walitawanyika, lakini kuna baadhi yao walikuwa na nguvu za Kristo. Wakahubiri Injili katika Samaria na kwengine kwenye walitorokea. Injili ikashika moto. Gospel is power. Don't ignore. Gospel is power. Injili ina nguvu. Some of us tumefika mahali tumefika siku ya leo kwa sababu ya Injili. Some of us tumesimama kwa sababu ya Injili. Pengine tumekuwa tumekufa, but because of receiving Jesus, akatupatia uwezo, akatupatia mamlaka ya kwenda duniani, ya kunena maneno yako. Na leo nimesimama hapa kukunenea maneno ya Kristo katika maisha yako yabadilike katika jina la Yesu. Hiyo hali umekaa kwa muda mrefu ya disappear nao katika jina la Yesu. That problem lazima iende. Mstari wa 9 anasema kwamba basi mtu mmoja jina lake Simon alikuwa amefanya uchawi kwa muda mrefu katika mji huo, akishangaza watu wote wa Samaria. Alijitamba kwamba yeye ni mtu mkuu. Kuna watu lazima kuwakomesha. Evil spirit, watu ambao wanatumia nguvu za giza, lazima tuwasimamishe katika jina la Yesu. Wewe si mtu wa kurogwa. Wewe si mtu wa kuacha kuhangaika ati nimefungiwa milango zangu. The power of Jesus. Biblia inasema kwamba mtu mmoja Simon ambaye alikuwa mchawi, ameroga kwa muda mrefu, amefanya usingaongo, akaona Filipo akihubiri Injili. Gospel is power. Na sana sana wakati imetajwa Yesu, there is power. Bwana apewe sifa. Waimbaji wale ambao mnatokezea mnataka kuimba, msitafute umaarufu, tafuta Yesu. Seek power. Usiimbe watu wakuone, tafuta power. Hata sometimes mtu anataka kuimba watu waone vile unajua kukwata namna hivi. Tafuta power, seek power. Maana unaweza kuenda na kiuno namna hivi. Kwani lazima mtu atingize kiuno? Si lazima mtu atingize kiuno. Seek power. Now let me tell you, when you have power, even kuna nyimbo utaimba hujawahi kuimba. God can teach you. Holy Spirit can teach you. Mungu atakufanya, atakumenda. Wacha kumendwa na watu. Wacha Mungu afanye. Yaani ukuwe disciples ambao amepitia. Biblia inasema mstari wa ngapi? Wa 10. Watu wote wakubwa kwa wadogo wakamsikiliza na kukaa wakisema, mtu huyu ndiye aliye nguvu ya miungu ijulikanayo kama uwezo mkuu. Biblia inasema kwamba Simon huyu watu walikuwa wanajua ako na nguvu, lakini hizo nguvu hazikuwa za Mungu. Wapendwa, ninatangaza upokee nguvu za Yesu. Pokea nguvu za Yesu. Receive the power of Jesus Christ. Receive the anointing in your life. Receive the anointing in your family. Pokea kitu na supernatural anointing in the name of Jesus Christ. Nguvu, mikono zako zijae nguvu za Bwana. Inua mkono wako juu. Sema, Jesus, anoint my hand. From today, I declare my hand shall never remain the same. Ni hiyo mikono nimeinenea katika jina la Yesu, itabaki hivyo katika jina la Yesu. Kuna uwezo haswa wakati unatamka jina la Yesu. Pepo zitaenda, magonjwa itaenda, kansa itaondoka, HIV itadisappear, typhoid itaenda, TB itaenda, pressure itaenda, arthritis itaenda, menengai itaenda. Haleluya! Wewe si mtu wa kuchomeka mahindi, tunakataa katika jina la Yesu. Wewe si mtu wa kuweka mashine upumue nayo. We refuse in Jesus name. Bwana asifiwe. Wewe si mtu wa kuishi na matembe, tunakataa katika jina la Yesu. Ukimeza matembe na hii miaka, ukifikisha miaka yenye watu wengine wanafikisha utakuwa wapi? Tunakataa katika jina la Yesu. Sukari iondoke kwako, tunaiuliza sio? In the name of Jesus. Watoto wetu lazima wasome. Ufukara kwa nyumba zetu lazima iondoke. Matatizo ambayo imefungia wazazi wetu, mimi nimekataa, sitapindiliwa leo katika jina la Yesu. Ile this ministry tunatangaza iende high level. In the name of Jesus. Sema haleluya. Hey, lazima tupae katika jina la Yesu. When you receive Jesus, you have power. You can command, you can say something and happening in the name of Jesus. You can command it demon. I command every demon to go in the name of Jesus. Mapepo ya kufungia watu kusikia yaende. Mapepo ya umaskini yaende. Mapepo ya madeni yaende. Kuna pepo ya deni inaweza kufuata mtu kila mahali. Wherever you go, lazima ukuwe na deni. Tunakataa katika jina la Yesu. Haleluya. Pepo ya deni. Pesa ikiingia kwako ni magonjwa. Tunakataa katika jina la Yesu. Hakuna pesa inaweza kukusaidia. Huwezi kujisaidia. Ninaomba leo ujisaidie katika jina la Yesu. Haleluya. Mapepo zote zinafinyilia watu katika jina la Yesu. Leo natangaza ziondoke. By the power of Jesus Christ, ikuachilie katika jina la Yesu. Maisha yako umeng'ang'ana kwa sababu kuna pepo inakufinyilianga. You don't know, don't blame people. Pepo inaweza kufinyilia mtu mpaka usionekane, ukuwe dhaifu. Biblia inasema kwenye kitabu cha John chapter 5 verse number 1 kusoma mpaka verse number 6. Na Yesu akawa ametembea Galilaya na mtu mmoja, Bwana apewe sifa. Haleluya. Pale kulikuwa na birika inaitwa birika nzuri, na watu walikuwa wanapelekwa. Kuna opportunity nyingi inapatikana kwa maisha, lakini hupatani kwa sababu kuna pepo inakuzuilia.
Was there crying na hakuna msaada, praying na hakuna msaada, seeking God na hakuna msaada, until Jesus came na akamwambia, "My son, arise in Jesus' name." Kuna pepo zinaweza kuzuilia opportunity, ziko nje, opportunity zinatokeleza kazi, but huwezi ukapata, maana kuna pepo. Today young boy came in and said to me, I want you to pray for me because I have been looking job, I don't get. For 3 months I've been working, there is no job. And I look him and I say, nikamuuliza, "Unataka kazi aina gani?" Akaniambia kazi yote. Kasema, "Wow, unataka kazi yote na hujapata?" I said, "Kneel down. Wacha nikuwekelee mikono." There is power when you acknowledge Jesus in your life. Yesu akasema namna gani katika kitabu ambacho niliquote? Akasema kwamba wewe simama, chukua mkeka yako, jitunge uende. Ni wakati wa kuondoka katika jina la Yesu. Misri lazima tuiache katika jina la Yesu. Rejection lazima ziishe katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana apewe sifa. Mtu yule alikuwa amekaa pale, lakini kuna pepo inamzuia. Biblia inasema kwamba every time this man arise, there is something inapita mbele yake na inaleta delay. Kila wakati anaposimama kuna kitu inapita mbele yake. Kuna watu wengi hapa, kuna vitu zimepita mbele yenu, kuna delay, kuna mambo imetendeka. Ingine ni pepo ambazo zilifuata your fathers, your mother, zilisumbua mama yako, ilisumbua baba yako. Baba yako alifanya kazi Nairobi akatoka zero, hata hakuna kitu alienda nayo. Na wewe kama umekuja Nairobi, ya pepo imeachana na wewe, lazima ikuachilie katika jina la Yesu. Lazima uinuke in Jesus name. Bwana pesa. Kenya tuko na uhuru wa kukaa kila mahali. Kwa hivyo Nairobi ununue shamba, ununue plot Nairobi, ujenge. Bwana apewe sifa. Hii pepo za kufinyilia mtu ati mpaka maisha inaisha, unasikia mtu anasema kwamba mimi narudi ushago. Unaenda ushago kufanya namna gani? Ukienda ushago hata una value. Wewe vile unatembea mpaka watu wazazi wanakuangalia na hivyo wanasema woi. Woi. Naomba siwezi rudi kwa wazazi wangu bila value. Wataona value kwangu katika jina la Yesu. I declare in the name of Jesus Christ ya kwamba wazazi wangu wataona value ya Yesu wangu ambaye nimebeba. Na ni vizuri kujikaza. Wakati mwingine pepo zingine zinaweza kunenea, inaweza kukwambia it is over, go home, go home. It is only Jesus alisema it is over. No pepo ikwambia it is over. Yesu ndiye alisema it is over, lakini pepo isikwambie it is over. Ati sasa ninaona ndio mdhiru. Wewe si mdhiru, wewe utaendelea katika jina la Yesu. Maandiko yanasema kwamba every time this man arrived, anatembea, anataka kuenda mbele. Biblia inasema kuna wakati malaika alikuwa anakuja anatibua maji. Na wakati anatibua maji, ya kwamba mtu angetangulia wa kwanza angepokea uponyaji wake. Unajua kuna wakati unasikia kabisa Roho wa Mungu ameshuka. Bali unasikia kuna kitu inakuambia kwamba kuna kitu hata kingine inakuambia usiende kanisa. Kuna kingine hata inakutoa. Kuna kingine hata inakupatia haja ndogo kwa sababu pepo imekukalia. Pepo ikikalia mtu ajuangi. Lazima kuwe na mtu atakuelezea. Pepo ikikalia ujuangi. And this man anajua kama pepo imemkalia. Maana alikuwa tu pale amekaa 38 years, amekaa pale anangojea. Umeongojea Mungu kwa muda mrefu. Si ulipuke leo katika jina la Yesu. Si ulipuke leo. Si utoke hapo mahali umesimama. Bwana apewe sifa. Umeishi single room since uliingia Nairobi. Miaka imeenda 10. Testimony unaambia watu praise God. Nimekuwa single. Na single si ati ni nyumba mbaya, ni nyumba nzuri. But in us lazima tuamke. Biblia inasema kwamba ni Yesu yule jana na hata leo in the book of Hebrews. Lakini sisi tunapatwa na mabadiliko. Why you live the same life? Unaishi maisha the same kwa sababu kuna pepo imekufunika. Uamke katika jina la Yesu. Chukua mzigo wako uinuke. Bwana pesa. Haleluya. Upako ile Bwana ameshusha hapa inaweza kukusaidia kama utaipokea na kuiamini. Maandiko yanasema kwamba wakasikiliza kwa bidii. Kuna bidii ya kusikiliza na kufanya kazi. Some people listen, lakini hawafanyi chochote, wanakaa tu. Pepo inakukalia, inakwambia usiku, inakwambia hata Nancy, hata kama pastor wako alikuombea, hakuna kitu kitatendeka kwako. Na unaitika unasema kweli, na nimeenda hii kanisa muda mrefu, I can see. Bwana pesa. The Bible inasema watu walikuwa wanakuja wanamwacha. Ask yourself, kuna pepo inaweza kuwa inanifinyilia? Watu wanakuja wanamwacha. People come and rise. People come and Hallelujah. Biblia inasema katika kitabu cha Proverbs chapter 24 verse number 10. Proverbs chapter 24 verse number 10. Ukishindwa wakati wa mateso, itaonyesha jinsi nguvu yako iko kidogo. Some people want nguvu. May you receive power. Receive power. Somebody can read for me in Kiingereza. Acts, kitabu cha Proverbs chapter 24 and verse number 10. Ukiwa na nguvu kidogo utalemewa. Receive power. Receive Jesus, you have power. Nikikupata nimepata yote. Wewe, wewe, wewe. Nikikukosa nimekosa yote. Ukiwa na Yesu kuna kila kitu. Money is coming. In Jesus' name. Money is coming. In Jesus' name. Hallelujah. Ninainuka katika jina la Yesu. Even C.F.F ya Mungu inainuka katika jina la Yesu. I declare and decree in the name of Jesus ya kwamba madhabahu hii haitabaki hivyo. Hey! Bwana asifiwe. Lazima uinuke. Tusome Proverbs chapter 24 verse 10.
If you faint in the day of adversity,
Ukishindwa wakati wa mateso,
your strength is small.
nguvu zako ni kidogo. My brother, my sister, kila una nguvu. Pokea nguvu. Na nguvu inataka kuwe na Yesu. Pokea nguvu. Sema Bwana Yesu, kuanzia sasa nipe nguvu. Nimekuwa nikizimia, lakini leo sitazimia.
Nimekuwa lakini sitazimia.
Nimeamua kuenda mbele katika jina la Yesu.
Nimeamua kwenda mbele katika jina la Yesu.
Biblia inasema kwamba na Stefano akiwa na nguvu za Roho Mtakatifu, akiwa anapigwa mawe, akaona mbingu imefunguka. Mbingu yako ifunguke siku ya leo katika jina la Yesu. Stefano alikuwa amepigwa mawe, umepigwa mawe mingi, mbingu ifunguke leo katika jina la Yesu. Shatara baganda, mbingu ikafunguke, mbingu ya watoto wako ifunguke, mbingu ya marriage yako ifunguke, mbingu ya ministry yako ifunguke, mbingu ya kazi ifunguke. Wakati unapokea Yesu, kuna mbingu itafunguka katika jina la Yesu. Wakati unapokea Yesu, hautabaki the same. Yeah!
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hata kama mawe yanakuja yanakaa namna gani, niko ndani ya Yesu. Niko ndani ya Yesu, naburudika. Niko ndani ya Yesu, mimi nimesamewa. Bwana apewe sifa. Wakati uko na Yesu, things will be changed. Acts of Apostles. Na ninaenda kumalizia. If you think ninaenda sana, naenda kumalizia. Acts of Apostles chapter 19, verse number 11. When Paul received power, Biblia inasema kwamba vitambaa rika baganda rima shanda ati vitambaa alikuwa vinawekewa mwili ya Paulo zikaponya watu. Pokea nguvu ya Yesu, miujiza itaendeka kwenu. Pokea nguvu ya Yesu, hata upepo yako ikipiga maana na hivi inaponya watu, kama vile kivuli ya Petero ilikuwa inaponya watu. Huyu ni mtu tayari ako na Yesu, amebadilisha maisha yake. Waimbaji wa hii madhabahu, mkipokea Yesu vizuri na mjazwe na nguvu, mtaimba, watu watatoka hata Githurai 45 watakuja. I can tell you. Bwana bless you. Hallelujah. See, yesterday uliona vile nilisumbua hapa na watu wa Pakistan. Si ulikuwa na hapo? Mpaka nikakwambia ninafunga simu. Because when I open wanapiga, nikiopen wanapiga, ananiambia, "I have my friend here." Akusalimie. God is real. Jesus is real. Jesus is power. Sema Jesus is power. Sema Jesus is power. Don't say to Jesus, "I love you Jesus, you are my savior." Na hujui maana ya savior. Savior means I have it. Hallelujah. It is in me. And who is in me is greater than who is in the world. Oh, makala la busira bakanda. Naomba nisomee na Kiingereza 19:11. Wakati Paul alipokea nguvu. Hiyo ndio ninamalizia nayo. If you think ninaendelea, I am finishing. Holy Spirit.
Now God worked unusual miracles.
Biblia Mungu akafanya miujiza. Sema miujiza.
Miujiza.
Inua mikono yako moja juu, sema miujiza. Kutoka leo, mkono wangu tembea na miujiza. Tembea na miujiza. Na useme na imani, sema kuanzia leo, mkono wangu utembea na miujiza.
Kuanzia leo, mkono wangu utembea na Miujiza.
Miujiza. Miujiza ni kusema kwamba vitu zote ambazo nataka zitakuja katika jina la Yesu. I don't know ni vitu gani utapokea. Utapokea hata pesa, utapokea maisha, utapokea makao mazuri.
In Jesus. Amen. Jesus.
You will go in high level.
Amen.
Hii ati Mungu akafanya miujiza mingi isiyo ya kawaida, miujiza isiyokuwa. When you see Jesus, kuna miujiza itatendeka kwako isiyokuwa ya kawaida. Biblia inasema kwamba na Yesu akatembea juu ya maji, akatembea juu ya maji, na Petero akasema kama wewe ni Yesu niite. Aliita jina la Yesu, akamwambia Petero kama. Hata Petero akaanza kutembea juu ya. Sometimes Mungu anafanya mambo kwetu, lakini tunafika mahali tunasahau. Najua Petero akafika mahali akaanza kusema, ai, hii ni kawaida kweli. Sasa hapo ndipo tunakoseana. Miujiza ni real. Na lazima tutembee katika miujiza. Hata mimi natembea katika miujiza. Na sasa siko hapa katika Yesu. Ukiamini itashuka juu yako. I don't know vile ulikuja, but I can feel in the spirit ya kwamba kuna miujiza Mungu anataka kuachilia hapa siku ya leo katika jina la Yesu. I believe someone atainuka siku ya leo.
In Jesus.
Naamini kuna mtu ataguzwa.
Amen.
Angalia mstari wa 12, msomaji. Read for me verse number 12.
So that even handkerchiefs
Hata handkerchief.
were brought from his body to the sick.
Shika handkerchief yako. Kama una handkerchief, shika handkerchief yako. Shika baba rakata saka. Shika handkerchief yako. Kama huna, huna bahati. Shika handkerchief yako. Inua mkono mmoja, inua mkono wako juu ya hii handkerchief. Sema hii handkerchief. Kutoka leo nimeweka nguvu ya Bwana ndani ya handkerchief. Pale popote ya handkerchief itaguza ama itaanguka, miujiza itatendeka katika jina la Yesu. Let me tell you, hii handkerchief sasa hata ukipeleka kwa mgonjwa atapona. I can assure you. Enda mahali mapepo inakusumbuanga, piga ya handkerchief kusema pepo, toka! Toka kwa mlango. I command you by the power of Jesus Christ, nimebeba kwa hii handkerchief. Tokeni! Mimi si mtu wa kusumbuliwa. Tutalia mpaka lini? Sura zetu zimechakaa. Bwana apewe sifa. Watu wakituangalia kwa barabara wanafikiria tumechanganyikiwa. Hatujachanganyikiwa, bado tumebeba Yesu. Hata ukiona nimeanza kama mlevi, bado niko na Yesu. Paulo anasema leweni Roho Mtakatifu. Jazwa, jazwa, jazwa. May the Holy Spirit fill you. Malizia neno, msomaji.
Were brought from his body to the sick, and the diseases left them.
And the
Disease, ni magonjwa left them, and the evil spirit went out of them.
diseased left them. And evil spirit. Simwambia, si vitambaa ndio hizo. Hizo vitambaa ziko na nguvu za Bwana. Evil spirit tutafukuza katika Yesu. Nyinyi si watu wa kusumbua na mapepo. My sister, usisumbue na pepo. Usisumbue na pepo. Jesus has given you power. Jesus has given you power. Hallelujah. The Lion of Judah has taken the future, is given the power. Hallelujah, day by day. I have the power. When you carry Jesus, you carry everything. When you carry Jesus, you carry anointing. When you carry Jesus, you carry life. Life is in Jesus. Hallelujah. Hata ukiwa na sura mzuri, life is in Jesus. Hallelujah. Hata ukiwa na pesa, life is in Jesus. Hata ukiwa na magari mingi, life is in Jesus. Hata ukiwa na maploti, life is in Jesus. Plot minus Jesus ni zero. Pesa minus Jesus is zero. Education minus Jesus is zero. Bwana asifiwe. Hata ukiongea Kizungu mpaka itoke kwa mapua and you don't have Jesus, that is nothing. You mean nothing. When you spoke a good language and you have Jesus, Jesus can make you to go high, high, lift you. Bwana apewe sifa. Hallelujah. I want Jesus to lift you. I want Jesus to lift you. I want Jesus to bless you. In the name of Jesus Christ. Many is crying, asking question. Where is this God?
Is here right now. Is here right now. As you open your heart, Jesus is going to enter in and touch and lift you and change and bless you in the name of Jesus Christ. Even your home, Jesus can change everything. Can remove sickness from your womb. Can heal your leg. In Jesus' name. Can heal your spinal cord. Your hand inakusumbua. Jesus can heal. Hii uvimbe lazima itoke. Ismell iende katika jina la Yesu. I'm tired to be poor. I'm tired to be poor. You must turn it. My sister, you must turn it. Raise your hand. Raise your hand. Raise your hand in Jesus' name. Rakabashanda. Sirabakalabush.